Katika mfumo wa chama upinzani, na ukumbuke pia wewe ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa hawajawahi kufikiriwa atatoka katika ule mfumo ambao alikuwa hapo,
Mm.
Ni kweli.
na kulikuwa kuna terminology maarufu sana upande wa pili pia kwamba
Mwenyekiti Bavicha.
Ni kweli.
ukitoka tu wewe ni msaliti, ukasimama kwenye jukwaa la Chama cha Mapinduzi, makelele yaliyopigwa yote kwako uliyapokeaje?
Sahihi. Yes. Cha kwanza ni kweli kabisa.
Mm.
Vyama vyote vya upinzani kwa sehemu kubwa, na bahati nzuri au mbaya, mimi nilikuwa ndio kiongozi kama namba moja wa vijana
Mm.
Mm.
ambaye nilikuwa nikisimama kidete, mnafahamu shughuli yangu
Ndio.
Mm.
katika kusimamia jambo la haki na kweli.
Mm.
Lakini vile vile nilikuwa tayari na kuthubutu kuumizwa, kugandamizwa au kufanywa chochote kile, nilikuwa niko tayari as long as sivunji sheria za nchi na ninasimama nilichokisema ni kweli.
Mm.
Nilisimama hivyo. Lakini kulikuwa kuna tabia pia ya vyama vingi vya upinzani kwa sasa, wanaamini kwamba wao ni kama kundi la Mungu, kitu ambacho sio kweli.
Mm.
Wapo ambao ni wa kweli, waaminifu kama jinsi ambavyo vyama vingine vipo.
Vipo.
Vipo dini pia, wapo viongozi wa dini, wapo viongozi wa vyama vya siasa, wapo viongozi wa serikali ambao ni wanafiki duniani, lakini tukitaka kuonyesha kwamba Mungu anajua kabisa sisi ni wanafiki, lakini tunataka kujionyesha kwamba tuko vizuri.
Mm.
Mm.
Upande wa opposition mara nyingi mtu akitoka utasikia ni msaliti, kanunuliwa, na kuongezea kitu kingine,
Mm.
Mm.
Ndio.
msaliti au kanunuliwa
Mm.
Kanunuliwa.
au huyu alikuwa si lolote, si chochote.
Mm.
Mm.
Ni maneno ya kujifariji. Wakati unasema wa nini huyo, wenzio wanasema nitampata lini.
Mm.
Wakati unasema huyu wa hovyo, si ndio?
Ndio. Mm.
Wanasema usione chaoza utupe, si ndio?
Mm.
Chaweza okota ushangae.
Mm.
Sasa ndicho hicho ambacho wao waliamini kwamba kwenye vitu tulivyokuwa tunavisimamia, tulikuwa tunasimamia sana misingi. Na mimi tangu huko nikwambie tu kabla ya kuingia kwenye opposition, sio kwamba nilitoka barabarani, na ndio wanasema wakati mwingine kasaidiwa sana na nini na chama na nini, no, no.
Mm.
Tumesaidiana. Ni mimi sikutoka barabarani, nilikuwa meneja utawala na rasilimali watu wa kampuni kubwa sana.
Okay.
Nilikuwa mwanasheria mkuu wa kampuni kubwa sana. Na wao wanajua katika opposition vyama vyote kwa kipindi kile nilikuwa mtu wa kuandika maandiko na kuwasaidia katika namna ya kujenga arguments.
Mm. Okay. Mm.
Mm.
Lakini vile vile nimefanya facilitation hata kufanya kwenye media houses na kupata vipindi na kadhalika.
Mm.
Tumefanya hivyo harakati za kuanzisha Operation Sangala, wakati umekuja pia Movement for Change, unakumbuka harakati nyingi nyingi hivi tumezifanya za haki za binadamu.
Mm.
Zote hizi zilikuwa ni katika kusimamia sheria zile zile za nchi na kuonyesha ukweli wa uongozi ukoje. Lakini kabla ya hapo mimi nilikuwa Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa sababu kama unavyofahamu dunia hii imejazwa watu wengi sana wa kukatisha tamaa watu.
Mm. Okay.
Watu wengi sana ambao wanasema mabaya dhidi yako na utapata mashambulizi mengi.
Mm.
Mm.
Tatizo letu kubwa ambalo linatufanya turudi nyuma, tunasikiliza sana na kuwapenda wanaotukatisha tamaa kuliko wale wanaotuambia ukweli.
Mm.
Okay.
Mm.
Sasa matokeo yake mimi nilikuwa katika mstari ambao nilikuwa najaribu kujua, kujitafuta. Mungu amekuleta kwa ajili ya nini duniani?
Mm.
Nini unapaswa kufanya? Kwa hiyo nilivyokuja kufika sehemu katika chama kile, niliwaeleza ukweli wa mambo kwamba jamani, pamoja na kwamba tunajitangaza huku sisi ni malaika na nini, lakini kabla haujatoa kibanzi kwenye jicho la mwenzio, angalia kibolti kilicho kwako.
Mm. Mm. Kwenye jicho lako.
Mchani kwako.
Kwenye masuala ya fedha, administration haiko sawa.
Mm.
Kwenye masuala ya uongozi katika demokrasia, essence na sense ya democracy na attributes haitendeki sawa sawa.
Mm.
Mm.
Katika vyama, uchaguzi wa ndani ya chama mnaumizana, wanaumizwa wengine, na wakati mwingine vinakaliwa vikao vya kinafiki baada ya vikao vikubwa ili kuwajeruhi wengine.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Mm.
Kwenye masuala ya fedha, kwamba tungekuwa sasa sisi kama tunataka kuongoza nchi, maana yake BOT itakuwa chini yako.
Ndio.
Mm.
Na taasisi nyingine zote za kifedha zitakuwa chini yako. Sasa kama wewe ambaye unataka kupewa nchi hii, management ya fedha kidogo tu za kwenye chama chako zinakushinda.
Ndio. Mm.
Unashindwa kujenga ofisi, unashindwa kufanya mambo makubwa mengine. Hivi iweje sasa ukipewa nchi?
Mm.
Mm.
Control yake utaiweza?
Mhm.
Kwa hiyo hivyo nikawa na argue sana, lakini naonekana kama huyu analalamika. Mnatafuta fedha kwa ajili ya vijana kuwasaidia. Kwa sababu tunafahamu vijana sio wa mjini tu, sisi wa suti au na nini.
Mm.
Mm.
Vijana wapo kule kijijini ambao ndio tunapaswa kunyanyua maisha yao, kwa sababu wako zaidi ya 80% ya vijana wengi wako vijijini.
Mm. Okay.
Wanalima, wako kule wamemaliza labda vyuo, familia ni duni, wanafanya. Lazima utengeneze kitu ambacho kitawagusa. Kwa hiyo nikataka tutengeneze program ambazo ni shirikishi pia zitakazowafikia vijana wa kule mbali
Tawala.
Mm.
Sawa sawa.
vijijini.
Ndio.
Tukatafuta fedha, fedha zikapatikana. Matokeo yake mtu mmoja anaamua, sio vikao. Nafasi za vijana zinakuwa compromised.
Mm.
Kwamba vijana wanapaswa sasa nao wapande waingie. Of course tunashukuru kuna wengine vijana wengi wabunge, hata wakiwemo kina Professor Jay, akina nani, wote wamepitia kwa sababu kwa sehemu kubwa hata Jay mwenyewe akija siku moja in a studio wakati amekuja kazini kwangu tukajaribu kujadili mambo fulani fulani.
Mm. Okay.
Lakini vile vile vijana wengi ambao walikuwa wabunge waliotutangulia, hata sisi wenyewe tulikuwa kama kingmakers, tulichelewa kuingia bungeni, wakaja kufuata wengine.
Mm. Mm. Okay.
Sasa katika utaratibu ule chama lazima kiwe kina groom.
Mm.
Kilichokuja kutokea badiliko la ghafla la Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Mm.
Mnakumbuka hali ya nchi ilivyokuwa imeyumba.
Ndio.
Nchi haikuwa salama, tuseme ukweli.
Mm.
Hali ya kiuchumi tulikuwa tunazorota, lakini pia katika mipango na mikakati iliyokuwa ikiwekwa na serikali na ahadi kwa wananchi, tulikuwa wakiahidiwa na viongozi wa kisiasa kwamba tutafanya hiki, utekelezaji wake ulikuwa unayumba.
Mm. Mm. Okay.
Lakini vile vile tunakumbuka masuala ya haki. Tulikuwa tumeshatengeneza gap Tanzania ya aliyenacho na asiyekuwa nacho.
Mm.
Ilikuwa imefika hapo Tanzania. Ilifika Tanzania kwenye maeneo ambayo kwenda mahakamani lazima uwe na uwezo wa kiuchumi.
Okay.
Ilikuwa imefika Tanzania ambayo kutibiwa hospitali lazima uchague.
Mm.
Na namna ya kufika kwa daktari kumuona nayo pia lazima uwe unamjua nani.
Mm.
Tulifika kwenye Tanzania ambayo shule hazikuangaliwa na tulianza kuzipa nafasi sana shule za private.
Mm.
Santi Kayumba zikaitwa hivyo shule za serikali.
Mm.
Matokeo yake watoto wengi ambao walikuwa ndio wasome kwenye shule za serikali, kwa sababu watu wengi kiuchumi hawako vizuri, shule zile zilitelekezwa, zikaanza international schools.
Ndio.
Mpaka viongozi, mawaziri, viongozi baadhi mbalimbali walikuwa wanafungua shule, na nyinyi mnajua.
Mm.
Sasa ina maana tulikuwa tunaanza kwenye Tanzania ya watu wenye kipato tu, wenye uwezo.
Okay.
Dhambi hiyo ilifanyika Afrika Kusini.
Mm.
Nakumbuka Soweto na maeneo mengine, ukienda Witwatersrand na wapi, unaisoma uchumi kwenye makaratasi, lakini hali ya maisha ni duni, kama ilivyo pia India.
Sawa. Mm.
Umaskini kwa watu.
Ndiyo.
Okay.
Akatokea mtu, yale tulikuwa tunayasema kwenye vyama, kila mtu tukimpa nafasi na tunasema kwamba nyinyi wabunge wa upinzani mkichukua majimbo basi onyesheni mfano tu outsmart hao wabunge wakati huo wa CCM ili muonekane tofauti.
Mm. Mm.
Wapo walioshinda, sio?
Ndio.
Chama kile kilishinda kwa Chadema, walishinda ubunge, tulishinda udiwani zaidi ya madiwani 1000 na kitu kutoka 200 kwenda 500 kwenye chaguzi 2015 mpaka 2015 walikuwa 1000 na kitu.
Mm.
Tulichukua halmashauri kwa maana ilikuwa ni sehemu pia ya dola, tuliongoza kwa maana ya robo ya sehemu ya serikali, meya jiji la Dar es Salaam nakumbuka, na maeneo mengine.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Nini kilifanyika? Mliona nini ambacho kilibadilika kwamba kuonyesha kwamba kumbe tulichelewa, watu sahihi wa kuchagua ni wa upinzani?
Mm. Kuwapatia nafasi. Mm.
Kwa sababu tukiwachagua Ubungo hapa, tumewachagua Kinondoni, tumewachagua kwenye Umea, tumewachagua Hai na maeneo mengine, Kawe na kadhalika.
Sawa.
Kumbe yale majimbo yalipaswa kuwa ya mfano sasa, kwamba kumbe utendaji sahihi na bora wa uongozi na serikali unafanyika hivi.
Mm. Okay.
Lakini baada yake nini mlikiona?
Mm.
Ni ilikuwa tofauti hali.
Okay.
Sasa hayo ndio nikawa nasema kwamba sisi tunachokitafuta kwenye nafasi za kisiasa na nini, sio kwa ajili ya nini. Being a leader ni kubadilisha maisha ya watu, kugusa maisha ya watu, sio kuhusu wewe.
Mm.
Sasa nikawaambia kwenye vikao vingi tu, bwana, nadhani sio muda sahihi wa sisi kufanya haya.
Mm.
Tunachopaswa kukifanya, tuonyeshe utofauti na hao tunaoshindana nao, na utofauti wetu ni katika uaminifu, uadilifu, ukweli, uchapakazi na vitu vionekane, kitu ambacho hakikuonwa kama ni.
Mm. Mm.
Lakini mimi niliendelea kuchapa kazi kwenye nafasi yangu, lakini mpaka siku rafika nasema basi, ni baada ya nilishambuliwa sana.
Mm. Ndio. Mm.
Unajua, ukiwa na misimamo tofauti kwenye kundi ni sawa na kondoo kuwa kwenye kundi la simba.
Ndio.
Usitegemee utanyoosha kidole kwenye kikao. Kwa hiyo ilifika sehemu nikatengenezewa mazingira hayo. Yaani naonekana kama ni kondoo kwenye kundi la simba.
Mm. La Simba.
Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu ya kile nilichokiamini na kwa sababu nilikuwa na msimamo nacho.
Mm.
Wapo ambao wengine walikuwa wakihongwa vinafasi au vinini, visafari, vitu gani na nini, lakini mimi sikuwa kwenye hiyo. Kwa sababu pia kumbuka, naacha kazi kwenda kufanya kazi ambayo haina mshahara.
Mm.
Unatengenezewa mazingira magumu, hata kama kuna program, unatengenezewa mazingira magumu, nadhani unafahamu vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Mtu akianza kukuvizia, unafanya kazi kwa kuviziana.
Yeah.
Sasa nikasema badala ya kuviziwa na kufanyiwa mazingira magumu na kuua ndoto yangu, ni bora nitoke niwaachie chama chao.
Mm.
Nimeshawaambia warekebishe hili, warekebishe hili, warekebishe hili. Vijana wanadanganywa hivi, wanadanganywa. Vijana wengi sana wameumizwa.
Mm.
Mm.
Wapo walioumizwa kwa watoto wa kike kwa kuchezewa vibaya, sitaki kusema nini.
Mm. Sawa.
Wapo ambao mimi nimeshiriki kuwasaidia, wengine leo wamekuwa wabunge.
Mm.
I know ni jinsi nilivyokuwa na struggle na kuumizwa na vijana.
Mm.
Lakini mwisho wa siku unaonekana wewe ni adui.
Hii hapa ni Plus 255 Global Radio ambayo inakutangazia kutokea Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Kama ndio kwanza umejiunga nasi, basi tuko katika kipindi maalum na tuko na mgeni wetu hapa ndani, Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Ajira, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Shinyanga mjini, Mheshimiwa Patrobas Katambi.
Ndio.
Wewe ambaye unatega sikio kwenye maeneo ya masoko, sokoni Kariakoo, Afrika Sana, Ilala, Kisutu, Buguruni, lakini pia kwenye vivuko mbalimbali, MV Magogoni, MV Kigamboni, MV Kazi, MV Mwanza, MV Kome 1 and 2, kule kanda ya Ziwa, wote mnatupata mubashara kabisa.
Ndio.
Kama una maswali yako ambayo unataka kumuuliza mgeni wetu Mheshimiwa Naibu Waziri, basi unaweza kutuandikia ujumbe mfupi kupitia namba za simu 0746244255 na sisi tutaweza kusoma na mheshimiwa atakupata na kuweza kujibu moja kwa moja. Lakini pia kwenye live chat ya Global TV tuko live pia kupitia Global TV Online, na kati watu wanaendelea kututazama na kuweza kuona mahojiano yetu ya moja kwa moja.
Ndio.
Bwana Malik Mansur.
Sawa, umezungumza Mheshimiwa Katambi kuhusiana na ndoto yako kutaka kuona unagusa maisha ya wengine kwa maana ya vijana. Wewe ni kijana na bahati nzuri zaidi baada ya kuingia upande huu wa pili umepata nafasi ya kuwa naibu waziri ambaye unashughulikia masuala haya haya ya vijana. Natamani kwenye Tanzania yetu hii ambayo kwa sasa changamoto kubwa ya vijana imekuwa ni swala la ajira, kujiajiri na masuala hayo. Wengine wana qualifications za kielimu na masuala kama hayo. Unaitafsiri vipi hiyo ndoto yako kwenye reality hiyo kutokana na nafasi uliyokuwa nayo?
Sawa sawa. Labda nimalize kwa sekunde chache katika kufunga ile kwamba hayo sasa yote yaliyotokea ndiyo yaliyonifanya nitoke.
Sawa. Sawa. Ndio. Okay.
Na nilitoka kwenye chama kile, nakumbuka nilikuwa kwenye ziara, nikakabidhi fedha zaidi ya milioni ngapi, zilikuwa 9 au 10, ilikuwa milioni nadhani na kumbukumbu vizuri. Kama ingekuwa kama ni hicho kinachosemwa umenunuliwa, ningeondoka na zile pesa pia, kwa sababu nilikuwa sina kesi na nilikuwa ni team leader.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikakabidhi kwa chama na nikamkabidhi kwa maandishi na kwa wino wake mbichi akaandika makabidhiano pamoja na mali nyingine za chama, na nikaamua kuondoka nikarudi nyumbani. Na kwa sababu of course wakati huo mamangu alikuwa na hali mbaya, nikasema bwana nirudi nijitafakari.
Mm. Ndio.
Nikakabidhi fedha na maandishi yakawepo. Lakini pia mali zote za chama wakati huo nilikuwa kuna gari ambayo tulitafuta wakati huo kwa ajili ya vijana, nadhani sasa hata hawana, nayo nilikuwa nimekwisha kukabidhi. Kwa hiyo sikuondoka na chochote. Kama ningekuwa na tamaa vile vyote ningeondoka navyo. Lakini cha pili, kama ilikuwa ni hoja ya kwamba ni msaliti, hivi katika mazingira kama hayo unasaliti nini?
Okay.
Maanake unasaliti wanafiki kwa ajili ya maslahi ya vijana na taifa lako.
Okay.
Kwa sababu unasema ameondoka kwenye chama ni msaliti. Nasaliti nini? Kwa sababu mission tunayoifanya ya kuwasaidia Watanzania, kuwa waaminifu kwa Watanzania na kufanya kazi kwa uadilifu na uaminifu na kufuata katiba ya chama hayafanywi. Nimeamua kuondoka. Kwa hiyo nani msaliti kati yao?
Okay.
Lakini Katambi, 2015 uligombea ubunge pale kupitia chama.
Ndio.
Sio kushindwa kwako kupata nafasi ya ubunge ndo kuliamsha hali ya kusema sasa nikajaribu kwingine?
Kama nilishindwa 2015, kwa nini singeondoka 2015? Nikafanya kazi 2016, tukatafuta solisti 2017, nikaenda 2017, tumefanya hivyo.
Unasubiri karibu na uchaguzi.
Mwishoni Novemba 2017 ndio nimeondoka.
Okay.
Na wakati huo nimefanya hivyo, kumbuka, katika kushindwa sio kwa sababu unashindwa kwa sababu gani?
Mm. Ndio.
Mazingira yenyewe ya hali ya siasa iliyokuwepo. Katika jimbo la Shinyanga nadhani mkienda majibu yanaeleweka nani walitamani afanye kazi. Na ndio maana nasema hata sasa tunachoenda kukifanya ni wananchi tu wanaweza wasiwe na uvumilivu sababu wanataka tuone papo kwa hapo.
Sawa.
Lakini tunachoenda kukifanya lazima kiingie kwenye mipango na katika hatua kwa hatua tukamilishe yale ambayo tumewaahidi. Sasa katika kushindwa usema kwamba labda ndio sababu ilitokwa.
Mm.
Haikuwa hivyo tu. Mimi swala la kupoteza 2015 niliwaambia wananchi wangu, haujui kwa nini Mungu amepanga hili litokee. Kwa sababu huwezi jua Mungu alipanga. Pengine alitaka anipitishe kwenye mafunzo mengine pia.
Sawa.
Pengine hata nimekuwa DC ni sehemu ya kujifunza.
Ndio.
Mm.
Lakini pia Chama cha Mapinduzi katika mabadiliko yake makubwa imejitofautisha sana. Yaani kama Chama cha Mapinduzi sasa kimekuwa ndio opposition jinsi yale yalikuwa. Yale yote yalikuwa akisema wizi wa madini, si rasilimali, unyonyaji, ugandamizaji wa wananchi na nini.
Ndio.
CCM ndio inafanya kupitia. Kwa hiyo nikasema sasa kumbe kama hawa tunaendelea kufanya haya ambayo ni tofauti ya malengo yetu, Na hiki chama sasa kimejisafisha, kikafanya mabadiliko ya katiba Chama cha Mapinduzi, kikaenda kwenye hatua za kwamba kama kulikuwa kuna masuala ya upendeleo yaondoke, kama mtu anastahili haki yake apewe, misimamo ikawepo, na ni kwa ndani ya chama mpaka nje kwenye serikali.
Mm. Mm.
Mnakumbuka watu wangapi walifilisiwa mali waliopata kwa njia za udanganyifu.
Okay.
Mnakumbuka vita ya madawa ya kulevya, mnakumbuka vita zilizopigwa na nchi hii kuhusiana na masuala ya rushwa, kutokuwajibika, watu waliofukuzwa kazi kutokana na udanganyifu.
Ndio.
Mambo mengi yalifanyika, lakini pia miradi ya maendeleo. Nikasema sisi tunajenga taifa, ndio lengo letu katika kujenga taifa.
Mm.
Taifa moja, vyama mbalimbali, taifa letu linabaki kuwa moja.
Ndio. Moja.
Ndio.
Okay.
Tunatoka maeneo mbalimbali, taifa letu linabaki kuwa moja. Kumbe kila mtu ana wajibu wa kulijenga. Kwa hiyo hayo ndio sababu za mimi kunitoa. Sasa nikija labda pengine kama kuna swali alafu niende kwenye swali la Mansur.
Okay. Tukirejea kwenye swali la Bwana Mansur hapa.
Msongwa Traditional Clinic, kituo cha tiba asili, kinapatikana Moshi mkoani Kilimanjaro, maeneo ya Kibosho Road, na jijini Dar es Salaam tunapatikana Kimara Mwisho, nyuma ya mahakama ya mwanzo almaarufu kwa Mwalu. Na wakazi wa kanda Ziwa watapata huduma yetu Maswa, maeneo ya Mnadani B almaarufu kwa Mama Alphonse. Wanatibu bawasili, yaani maumivu makali wakati wa kujisaidia, baridi yabisi, kisukari. Tunatibu kongosho, lifanye kazi, kuondoa miguu kuwaka moto, vichomi ganzi, UTI na fungus, PID, chango, mshipa wa ngiri, vidonda vya tumbo, athma, presha, pia wanaosumbuliwa na saratani ya koo na kadhalika. Fika kwenye kituo chetu, hutoangaika. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia simu namba 0752 62 92 52 na Instagram akaunti yetu inafahamika kwa jina la Msongwa Traditional. Unaweza kupata habari mbalimbali juu ya kituo chetu kupitia YouTube channel yetu ya Msongwa Traditional Clinic. Nyote mnakaribishwa.